Ni mara ya kwanza serikali ya Zanzibar kutetea serikali ya Zanzibar kama serikali ya Zanzibar. Hatujawahi kusikia serikali ya Zanzibar officially ikitukandamiza sisi watu wa bara kama serikali ya Zanzibar, kama ambavyo tamko la leo linasema, na ni ofisa mkubwa wa serikali katoa. Wanatushangaa sisi tunapopinga tume ya Jaji Chande. Sisi ndio tuliouliwa vijana wetu Zanzibar, hakuna kijana aliyekufa. If anything, vijana wa Zanzibar wale wa KMKM ndio waliletwa kuja kutuua sisi. Leo Zanzibar inasema waachieni serikali wafanye kazi yao. Officially, ofisa wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Sasa nadhani imefika mahali Watanzania sasa nadhani wametuona ni wajinga, hatujui mambo yetu, hatujui haki zetu, hatuwezi kujitetea. Kama serikali ya Zanzibar official, kiongozi mkubwa wa Zanzibar anatoa kauli kwamba tusipinge tume ya Jaji Chande, imefanya kazi nzuri sana, ina nia ya kurudisha amani katika nchi. Amani gani? Amani ya CCM. Amani ya CCM sisi tunaiona kwamba ni amani. Sisi tunatafuta amani ya Tanzania kama nchi, Watanzania wawe na haki zao kama nchi. Na Chande ametuhaini, Chande ni mhaini. Na tukipata nafasi, mimi nadhani Chande na timu yake yote ni lazima tuwapeleke kwenye korti wahukumiwe kwa uhaini, kwa sababu watu wanaoenda kujali maslahi yao at the expense of vijana 510 na kitu ambao wao wenyewe wamewakiri. Hagusii mahali popote. Hao watu 518 wafanywe nini? Wawe compensated? Wapi ameandika Chande? Wapi ameandika Chande? Badala yake ndiye anatuambia kuwe na tume nyingine ya uchunguzi. Maana yake Chande kama mwanasheria na jaji wa zamani anapendekeza delaying tactic, Samia aendelee kukaa labda mwaka mmoja ujao, labda Watanzania watakuwa wamepoa. Mimi siamini kama Watanzania katika hili watapoa. Sijawahi kumwona mtu ambaye hata mtu wake mmoja anauawa akasahau kwamba kijana wangu aliuawa na fulani, na atachukua hatua ikiwa lazima huyo mtu aliyeuawa mtoto wake atamtafuta yule aliyeua mtoto wake na yeye atalipiza kisasi. Ndivyo anavyojua maisha ya Waafrika. Sasa hao watu wa serikali ambao hawaoni watu 518, haidhuru tuchukue tu hao waliokubali wao. Sisi tunajua ni wengi zaidi ya hao, lakini tuchukue hao waliokubali wao 518. Unawezaje kuzima ukaanza kuongea masuala ya maridhiano? Watu 518 hatuwajui walikufa, walipigwa risasi na nani, lakini kwa vyovyote tunajua ni vyombo vya dola, hatujui wamezikwa wapi. Wale wengine ambao wameumizwa, kuna watu wengi sana waliumia serikalini wakaondoka kwa sababu serikali ilikuwa ina polisi walikuwa wanaenda kwa winda hospitalini, madaktari wenyewe wakafanya kazi ya kuwaficha vijana wetu. Madaktari tuwapongeze, walifanya kazi ya kuwaficha watu kwa sababu serikali na askari wake ilikwenda ikachukua watu walioko mikononi mwa madaktari hospitalini, wodini, wakawapeleka kwenye mochwari. Hiyo ndio taarifa iliyokuwepo pale mwanzoni. Sasa leo tunakuja Zanzibar ambao wao hawakuguswa, watu wao ndio waliokuja huku kutupatia madhara, wao ndio wanatuambia kwamba tusilaumu tume ya Chande, imefanya kazi yake. Watanzania wanataka kupanda watu wao vichwani mwetu. Sasa kama hatutaamka, kama hatutachukua majukumu yetu sisi wenyewe, kama hatutatambua ukombozi wetu uko mikononi mwetu, shauri yetu kabisa kabisa, tusimlaumu mtu tena. Tutukanwe namna gani zaidi ya tusi hilo? Zanzibar ni nchi, wamenyofoa nyofoa kwenye zile sheria ya muungano. Leo nini utakisema kimebaki cha muungano katika katiba ya Tanzania? Nini cha muungano leo kimebaki?
Anajua asimame aniambie. Kwa mimi mwanasheria, hakuna muungano ulishavunjika, upande wa Zanzibar umeimarishwa, wale wana serikali kamili yenye mamlaka kamili. Sisi Tanzania tumebaki na jina la muungano, jina. Lakini Watanzania tutakuwa wapole mpaka lini? Sasa mimi ni mzee, mimi naweza kusema sawa, nitanyamaza, lakini nikinyamaza wajukuu zangu hao wanaokuja nyuma, nikinyamaza hawa vitoto vyangu ambavyo wasichana wengi wanaendelea kuolewa na watazaliwa vijukuu wengi zaidi, miaka 2 ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, nitakuwa nimeacha nchi ya aina gani? Ndio maana mimi mpaka leo napambania taifa hili mpaka leo. Sasa hivi mimi niko kimsingi, mimi sasa hivi niko kitandani. Kuna wakati mtu mkubwa ulinitafuta, daktari wangu ambaye ananihudumia nyumbani alikuwepo na mimi hapo muda wote, nikashindwa kuingia, lakini niko napambania taifa langu. Sasa sisi wa Tanzania mamilioni kwa mamilioni tungeshikamana, tusingeweza kuleta ukombozi, lakini tumekuwa waoga. Watanzania tumekuwa waoga kupindukia. Ukombozi wa taifa hili uko mikononi mwetu, hakuna mtu atakayetusaidia. Ruge, wazungu wakiona sisi tunajikomboa, tunajitahidi, wazungu watatusaidia. Wazungu wakiona sisi tumeridhika, wazungu watanyamaza. Na Samia haogopi kuwahonga chochote, madini yote, machimbo yote ya madini atawapatia. So long as wazungu watanyamaza, Samia hana uoga, atawapatia chochote katika rasilimali za Tanzania, na wazungu watanyamaza kwa sababu na wao ni binadamu. Kama wenye nchi yao wamenyamaza, kwa nini sisi tuhangaike? Kwa mtu yeyote anayeishi Ulaya, kama kuna watu walioko Belgium hapa, mimi mara ngapi sijui nimekasirika, nilitamani kama ningekuwa na uwezo kama wa Samson, ningevunja nyumba nyingi sana katikati ya mji wa Belgium, wa Brussels, kwa sababu huwezi kuamini, sisi tuko maskini, dhahabu za nchi zetu zimepamba nyumba magorofa na magorofa ya nyumba nyingi, sijahesabu kwa sababu hazihesabiki, nyingi sana katikati ya mji wa Brussels ambayo ni makao makuu ya EU. Dhahabu, yaani wenzetu wamepamba nyumba zao kwa mtu, watu walioko Ulaya nafikiri wameona, na iko basically kwenye capital zote za Ulaya, lakini Brussels ni zaidi. Mji wa Brussels ni zaidi. Kama una hasira unaweza ukamwaga petroli, na sijui kama ile dhahabu ingeugua au nini ingetokea, lakini tumeibiwa. Sasa bahati nzuri hao wazungu wana siri moja ambayo watu wengi hapa hamwijui. Mzungu anapuliza alafu anakung'ata hapo hapo. Ni sawa na zamani tulipokuwa shule za boarding zile, darasa la 5, 6, 7 mpaka 8, wakati ule mtu anakuja anawasha kiberiti anakuchoma kwenye kisigino. Kisigino kinachukua muda mrefu sana kushika moto. By the time unapata moto, yeye ameshajificha wala huwezi kumuona. Alafu sasa wewe unabaki kupiga yowe. Wanapuliza na kuwasha. And this is what has happened. Kwa Watanzania tusipoamka tukategemea Ulaya peke yake, we are doomed. Wazungu wako wepesi sana, na mimi nimefanya na wazungu chini ya mikataba kadhaa. Mkataba moja ni Lome Convention ya 1975. Wakati huo hata mimi nilikuwa sijaingia bungeni, lakini nilipoingia bungeni nikaikuta Lome Convention. Ndio maana mimi nikaingia kwenye ACP-EU. ACP ni Africa, Caribbean na Pacific kwa upande mmoja, na AU na EU kwa upande mwingine. Na bahati mbaya niliingia na mtu wa CCM, lakini mimi ndio nikaingia kwenye bureau. Bureau maana yake ni ile ofisi inayoendesha hilo bunge.
Nimekaa kwenye bunge lile miaka 5. Nazungumza vitu ambavyo nimeviishi, vitu ambavyo nimepambana navyo, vitu ambavyo navijua. Sawa, wazungu watatusaidia, lakini waone kwanza na nyie mnahangaika. Hamhangaiki nyie, wataacha, watanyamaza, lakini wakati huo wanaponyamaza wao wanaendelea kutafuna. Kwa kama Waafrika hatutaamka, tutasubiri tu wazungu Ruge, tutasubiri karne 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 sijui ngapi, na wakati huo rasilimali zetu zinaendelea kuondoka. Labda nimalizie hapo ili watu wengine waweze kuchangia, lakini hilo la Zanzibar, kama mmeona tamko hilo nitafurahi kama mmelifurahia au mmekasirika kama mimi. Kama kuna siku nimekasirika ni leo. Serikali ya Zanzibar inatuambia tume ya Chande ambayo haiwahusu imefanya kazi nzuri sana. Yaani mimi ni chapwe viboko, alafu mtu anayetazama anasema aliyechapa amechapa vizuri sana, anafurahia. Na kama ni kuachana na Zanzibar, nadhani leo wametusukuma kwenye kona kwamba kumbe hawajali maisha yetu. Vijana wetu 10,000 waliouliwa hawajali, wanamlinda Samia ambaye ni raia wao. Sasa kuna sababu gani ya kuwa na muungano wa aina hiyo? Tanzania tuamke, Watanzania tuamke, Watanganyika tuamke, wala sio Watanzania, Watanganyika tuamke. Tusipoamka au tukangojea tu Chadema watatukomboa, Watanganyika tusipoamka tukangojea tu Chadema watukomboe, we are doomed. Naomba nimalizie hapo.
Ah, se. Sasa wala urojo hawa Wazanzibari wa hii vita hawataiweza hii. Yani Dr. Mwongea. Bwana na mtu mkubwa, naomba hii speech kidogo tuirekodi, tuipandishe haraka haraka hii iende kwa watu sasa, yani kabla haijapoa kabisa hii. Kama tumeipata vizuri, mimi nitumie tu kipande tukipandishe haraka haraka kwa watu. Hii message kali sana hii, yani hii. Na Dr. ameongea kwa uchungu, yani maneno yanatoka very clear. Hii, yani hii ndio yenyewe hii. Maana saa nyingine tulikuwa tunaiongea hii, wakimsikia na maneno ya daktari balozi inakuwa nzuri sana. Nikushukuru mzee wangu Dr. Slaa, Mungu akubariki sana, umepiga penyewe. Sisi tutaendelea kuwashughulikia hawa wala urojo, tushawaeleza wabaki huko huko. Bwana, nikurudishie bwana mtu mkubwa, ngoja kwanza.
Asante sana dada, sijaongea kwa unafiki, nimeongea kwa dhati, nimeongea kwa moyo wangu wote. Niko tayari hata kuchinjwa kwa kauli niliyoitoa. Hatuwezi kuendelea kunyamaza, nchi yetu inatandikwa namna hiyo. Samia anaua watu alafu bado yuko anatupigia kelele. Haiwezekani mtu anayeua mtu mmoja anaenda kunyongwa. Mtu anaua watu 518 bado anasema yeye ni rais wa nchi. Ni ujinga wa aina gani huu? Nchi haina sheria, hata kwa sheria mbovu. Embu wewe uwa mtu mmoja, kesho watakukimbiza mahakamani, watakuhukumu kunyongwa, utanyongwa. Watu wanaua watu 518 alafu hamna ni kama hakuna kilichotokea. Hivi maendeleo wanayoongea ni maendeleo gani kama wanadamu wamekufa? Unaua wanadamu ili kwa ajili ya maendeleo? Unafanya maendeleo gani kwa ajili ya nani? Barabara unajenga kwa ajili ya nani? Zahanati unajenga kwa ajili ya nani? Umewaua. Hospitali unajenga kwa ajili ya nani? Kwa hiyo Samia, unajidanganya sisi wa Tanzania, maendeleo yako inawezekana hatuyataki, tunataka uhai wa vijana wetu kuliko maendeleo yote ulioleta, na wala hakuna ulioleta. Miradi yote mpaka sasa unayosimamia, hebu watuambie upi mradi mpya? Yote ni ya Magufuli. Anasema anahangaikia mani yapi? SGR ya Magufuli, meli ameenda kuzindua juzi kule Ziwa Victoria ya Magufuli, hospitali anazozindua amejenga Magufuli. Sasa ni kipi ameleta? Huyo mama yao ameleta ipi? Ipi? Kama kuna mtu anajua atuweke hadharani. Bahati mbaya nimeshiriki katika hiyo mipango Yake ya tangu SGR, na nimeeleza hapa hapa. Siku moja amenipigia Magufuli saa 9 usiku, saa 7 usiku ananipigia kesho saa 5 nataka dola za Marekani milioni 3.5, yaani bilioni 3.5 nadhani, na nikampelekea kabla ya saa 5. Kwa hiyo na sisi tumeshiriki. Sasa Samia anaposema yeye kafanya, sisi wengine tulifanya nini? Mimi nilitafuta bilioni 3, waende kwenye record. Serikali ya Sweden ilitoa bilioni 3. Mimi nimevaa waziri asubuhi baada ya kuambiwa by saa 5 nahitaji hela hizi za Samia mnazosema ni zipi? Haya bwana, naomba sasa sitaongea tena, niwaachie watu, moyo unauma sana.
Bado ana vitu vingi angetupa. Umeona kumbe hata na hivi vitu hivyo. Da, ye. Eh, bwana mtu mkubwa, endelea bwana. Dokta akatupasulia hiyo kidogo bilioni, tunaona tutafanya kazi yani. Haya.
Ruge na Nimeweza kurekodi kipande fulani hapo. Okay, karibu karibu Nelson, karibu.
Mtu mkuu na sina maneno.
Naam, naam, karibu.
Mi, mimi nachotaka ni kwamba hiyo serikali, yani hiyo taarifa ambaye Dr.
Naam.
Wilbrod ametoa kwamba ofisa wa serikali ya Zanzibar ameongea, tutaipata wapi? Iko kwenye sehemu gani? Ili mi nataka nisikilize hiyo taarifa, maana hapo hapo tunataka tukomalie hilo tu. Labda Dr. Slaa tuambie hiyo taarifa ya ofisa wa serikali ya Zanzibar aliyotoa kuhusu tume ya Jaji Chande tutaipataje? Iko sehemu, iko kwenye mtandao upi? Asanteni, ni hilo tu.
Kikwete katuletea matatizo ya kidini Tanzania. Kikwete katuletea matatizo yote haya tunayaona sasa hivi mpaka mauaji ya Oktoba 29 ya mwaka jana, na tumefumbia macho na tulikuwa hatuko wazi kuzungumzia hivi vitu. Sasa wakubwa, sio mtu mkubwa, wakubwa duniani, US Senate wamezungumzia matatizo ya kidini Tanzania. Wakubwa, Senator Ted Cruz kutoka Texas na maseneta wengine wamekuja openly, wamezungumza, wametumia muda wao wa kujadili mambo. Kuna mambo mengi kwelikweli hapa Marekani ya kujadili na duniani, lakini specific walichagua hiyo tarehe na siku na muda kuzungumzia matatizo ya Tanzania na dini ya Kikristo kukandamizwa na hawa viongozi wa Kiislamu ambao wako Tanzania. Tusikwepe kwepe kuzungumza hii. Sasa Wakristo ni wengi kushinda Waislamu Tanzania, na wenye mamlaka na wakubwa duniani ni Wakristo. Hiyo inajulikana dhahiri kabisa, iko wazi. Mkapa, Nyerere, hata Mzee Mwinyi hawakumpiga padri yoyote, hawakufungia makanisa. Wakristo, naongea na Wakristo na Watanzania. Hizi sababu zao zinazoletwa na kina Ponda, kuna Waislamu sita wamehukumiwa kuuawa, ni propaganda zao hawa Waislamu Tanzania. Subiri kidogo, kulikuwa kuna simu inaingia. Sasa tamalizia kwa haraka haraka, tunachotakiwa kukifanya sisi Watanzania tunaopenda haki, Wakristo na Waislamu, na maana yangu kubwa kweli kweli kuanzia ni kutumia neno Wakristo.
Ambao tunaipenda Tanzania, tuachane na haya mambo, si kwamba hakuna udini Tanzania. Tanzania kuna udini upo na umeletwa na Kikwete na genge lake. Sasa kwa kuwafundisha hawa watu turudi barabarani. Nimemsikia Dr. Slaa anazungumza hapa kwamba hatma ya kurudisha ile hadhi ya Tanzania kama mzee Warioba aliyosema, ambayo ilipotea Oktoba 29, ni sisi wa Kristo na Watanzania wanaopenda haki turudi barabarani, na wakubwa wakubwa hawa, it will take only less than 48 minutes to wipe up our magaidi ya wa CCM wakina Samia na wenzake. Peace. Good morning Africa.
Dokta, dokta, kasubiri kwanza dokta. Hili swala la kidini ulikuwa ukiliongelea, lakini watu walikuwa hawakuelewi na mimi sikuelewa. Baadaye tulikuja kugundua kwamba ni kweli Tanzania kuna udini mkubwa, na Marekani wameongelea jinsi the way watu wanavyokuwa wanafanyiwa haya masuala ya kidini, viongozi wa kidini mambo wanaoyapitia. Hili dokta, wewe uliona wapi? Uliona mbali sana, ambapo watu walikupinga kwa nguvu sana hapa.
Sasa sikilizeni, sikilizeni, kuna vitu vingine mimi wasijagi na kuviongea hapa.
Unaona?
Huyu Kikwete huyu, wakati Asha Migiro ni naibu katibu mkuu UN pale, alifanya kikao naye na baadhi ya Waislamu New York. Waislamu wale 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 aliofanya nao kikao wakaniletea taarifa, huyu Kikwete na Asha Migiro, na nikawa nafuatilia mimi